Fanya kazi nzuri sana na kubwa sana katika mitaa yangu yote nane. Madale imetulia. Mama huyu anapambana, anajitahidi. Mimi namwombea afya njema na ikiwezekana 2024 tukupe tena mitano tena upige kazi. Akina mama oye! Lakini pia nimshukuru na mtendaji wa mtaa. Ndugu yangu unafanya kazi kubwa sana. Mimi nakushukuru mno. Ni mtu wa site huyu bwana. Mara nyingi na nimempenda katika watendaji wote nane. Huyu ndio ambaye ameniletea barua kwenda TARURA akiainisha barabara zenye changamoto ndani ya mtaa wake. Nikasema huyu jamaa anajielewa sana. Nadhani nitapambana kabla sijamaliza udiwani awe mtendaji wa kata aende kwenye kata zingine. Huku mimi nakuombea kila la heri, unafanya kazi nzuri ndugu yangu. Sana sana sana. Lakini pia nieleze machache. Moja, changamoto ya maji. Changamoto ya maji. Ndugu zangu, ninaelewa moja ya kero kubwa sana ambayo inatukabili ndani ya kata ya Wazo na mtaa wa Madale ni maji. Maji ni changamoto kubwa. Na wakati tunapita 20 niliona hali halisi ya changamoto tunavyoteseka na unywaji wa maji. Niliona wananchi wengine wanakwenda kuchota maji mpaka kwenye mto Nyakasangwe huu. Wengine kule wanakwenda mpaka mto Tegeta kwenye vijito, wakina mama wanaamka saa 9, saa 10, wanaishi kwa mateso makubwa sana. Kilio hicho tulikipokea mimi pamoja na mheshimiwa mbunge Askofu Gwajima, tukakifikisha kwa mheshimiwa Rais. Baada ya kukipokea, serikali ya Chama cha Mapinduzi ikatusikiliza. Wametoa fedha zaidi ya bilioni 65 kuhakikisha kwamba tunamaliza changamoto ya maji kwenye kata nzima ya Wazo isionekane tena. Mkandarasi akaanza na ujenzi wa tanki kubwa la lita milioni 5 pale Tegeta A litakalokuwa na nguvu ya kupokea maji kutoka kwenye tanki lililoko pale kontena Mivumoni kwa ajili ya kusambaza maji kwenye nyumba za wananchi wetu. Mkandarasi ameshapewa kazi, tenki limekamilika. Sasa hivi anamalizia kufunga pampu kubwa kwenye lile tanki la pale kontena litakalokuwa linapandisha maji kupeleka kwenye tanki la Tegeta A na kuyashusha kwenye nyumba zetu. Kazi imeshafanyika kwa zaidi ya asilimia 85. Wameshapita, wameshatandaza mabomba. Na hapa kwenye mtaa wa Madale tuliwaambia kwenye maeneo ambayo tayari presha ya maji inaweza ikaruhusu wananchi kupata maji, wayaruhusu wananchi waanze kupata maji. Leo asubuhi nilikuwa Kisanga, maji yameshaanza kutoka. Wiki mbili zilizopita nilikuwa Nyakasangwe, maji yameanza kutoka. Na hapa kwenu Madale kuna mashina kama mawili, maji yameanza kutoka. Kwa taarifa niliyokuwa nayo na ambayo tumekaa na DAWASA, kazi inaendelea. Na muda sio mrefu nitakuja kufanya mkutano wa wananchi wa Madale kuwaelezeni ya kwamba sasa mnaanza kuunganishiwa maji rasmi. Mkandarasi amepewa deadline na Mheshimiwa Rais. Mwezi wa 12 Rais anataka kuona maji yanatoka kwenye nyumba za wananchi wote wa kata ya Wazo. Anzeni kujiandaa. Ninaamini mabomba mmeyaona yameanza kupita. Anzeni kuweka mfumo wa maji kwenye nyumba zenu. Muda wowote tutaitisha mkutano, tutakuja tutawaelezeni taratibu za kuanza kujiunganisha. Yaani tangu asubuhi niko kwenye hii ziara kupambana na changamoto ya maji. Wananchi wa Kisanga walikuwa wanaona ni historia. Ni mji ambao kuna eneo nimekwenda wana zaidi ya miaka 23 hawana maji. Leo hii maji yanatoka, wanashangilia wote. Niwaambieni wanashina namba ngapi? Namba 7. Siku moja nitakuja hapa mtaniambia tena kero ya maji. Tutakuwa tumeimaliza. Labda kama hamjaona mabomba yanapita, niambieni leo hii. Mkandarasi wiki ijayo aingie amalizie mabomba maeneo ambayo hayajafika. Mniambie sehemu gani mabomba hayajafika. Maana tumeelekeza hakikishe kwamba mabomba yanafika mita 50 watu wanaunganishiwa maji. Mita 25 watu wanaunganishiwa maji. Kama kuna eneo mabomba hayajapita ya huyu mkandarasi anaendelea huyu Mchina ambaye ndio tumempa hiyo kandarasi, niambieni leo nitoe taarifa na watu wa DAWASA waje Jumatatu waripoti kwa mwenyekiti, watembelee ile eneo, wananchi watandaziwe maji, tuanze kujiandaa kwa ajili ya kutunganishia maji. Na tulivyokubaliana watayaunganisha hayo maji, alafu watakuja watakuletea bili. Walikuwa wametoa mwezi mmoja ulipe hiyo bili yako ya gharama ya kuunganishiwa. Lakini wananchi Kisanga wamelia, tunaomba diwani utuombee angalau hata miezi miwili mitatu. Nimelibeba na kwenda kulifanyia kazi, kuongea na DAWASA na uongozi unaohusika, ili angalau baada ya kukuunganishia zile gharama za kukuunganishia zinatofautiana kutokana na umbali kutoka kwenye bomba kubwa. Kuna mwingine nyumba yake kutoka kwenye bomba kubwa ni mita 25, mwingine ni mita 10, mwingine ni mita 50. Kwa hiyo gharama pia zinatofautiana kutokana na ule umbali.
Wanakuunganishia bure, lakini baada ya mwezi wanakuletea ile bili yako, unakuwa unalipa kidogo kidogo kwa awamu, unakuwa umemaliza, utaendelea kulipa zile bili zako za mwezi, na watakuja watatoa elimu. Ndugu zangu akina mama, juu ya jambo hilo Mama Samia anakwenda kuwatua ndoo kichwani, tunakwenda kulimaliza. Lakini lingine ni juu ya changamoto ya elimu. Najua watoto wetu wengi sana wa shule ya msingi wanasoma shule ya msingi Kisauke. Ile shule imeshazidiwa, watoto ni wengi mno. Imezidiwa, watoto ni wengi. Mwalimu mkuu nimekwenda ameniita nikatembelee pale, changamoto ni kubwa. Kwa mwaka huu wa fedha 22/23 tumetenga fedha, tunakwenda kujenga shule mpya ya msingi nyingine pale. Tumalize hii changamoto. Eneo hawa ndugu walilitenga kwa ajili ya shule linahitaji fidia. Hatuwezi kusubiri fidia, mchakato wa fidia mrefu sana. Kuna viwanja vingi hapa ni vya watu, wametenga kwa ajili ya shule, wametenga kwa ajili ya soko. Serikali haiwezi kuchukua kiwanja cha mtu na kujenga shule kabla haijamlipa fidia. Haturuhusiwi, ni makosa. Hata kama ninyi mmetenga ni shule, lakini kwa kuwa ni kiwanja cha mtu, lazima serikali mlipe fidia, ndipo serikali inachukua kuwa mali yake. Hata ingekuwa wewe tungekunyang'anya bure. Hayo moto kubwa. Kimsingi ni kweli Kisauke kunaweza kuwa mbali, tunahitaji maeneo haya. Lakini niache hii kama changamoto kwa mwenyekiti wa kamati ya urasimishaji na mwenyekiti wa mtaa. Nadhani mpate kikao cha pamoja tuone hayo maeneo mliokuwa mmeyapendekeza kwa ajili ya shule, tuone wamiliki wake ni akina nani. Ninaweza tukaijengea hoja kumuomba mkurugenzi kama wanaweza karibia kama manispaa, tukakaa na yule bwana kwa ajili ya kumlipa fidia kwa ajili ya kesho watoto wetu. Maana yake huku ndiko ambako mji unazidi kukua. Huku ndiko mji unapozidi kukua. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba tunakokwenda Kisauke ile itazidiwa na lazima tuwe tuna maeneo mengine mbadala. Sasa sisi nadhani tuanze, ibaki shughuli ya mkurugenzi. Je, bajeti ipo tupate eneo? Kwa sababu kwa kweli wananchi huku ni wengi na wanazidi kuwa wengi. Sasa tusaidiane, mtoe ushirikiano kwa kamati. Kama kuna eneo mnalolijua kwamba hili jamani ni kubwa, limeachwa kama poli, mumuone mwenyekiti wa kamati. Uzuri mwenyekiti wa kamati mwenzetu kupitia mjumbe wa shina, mkisha yaainisha washirikiane na mkandarasi pale, waone uwezekano, watanishirikisha mimi kwamba diwani, kuna eneo tumeliona, tunaomba umuite yule mmiliki ukutane naye, mkubaliane naye, nitamchukua na mpeleka kwa mkurugenzi, alafu nitamwambia uhitaji ni mkubwa, wananchi wa Kisauke tunahitaji eneo lingine, wananchi wa Madale kwa ajili ya ujenzi wa shule. Huyu bwana ana eneo tumekubaliana naye, anahitaji milioni 200, tumwekee kwenye bajeti, tumlipe fidia, wananchi wapate shule. Naomba sasa hilo tushirikiane kwa pamoja, yaoneni maeneo, mwenyekiti yupo, tumuone, tutajua status yake ikoje mpaka sasa hivi. Tutamuita yule muhusika, tutaongea naye, tukubaliane naye. Mimi nitamchukua kwenda kwa mkurugenzi, tutafanya naye makubaliano, tuone nini cha kufanya ili tunakokwenda na maeneo haya pia yapate shule, tupate shule. Madale oye! Lingine nilikuwa naambiwa tunahitaji kuunganisha hii barabara na kwenda Mbopo. Alishakuja mbunge, si ndio? Na watu wa TARURA wameshalichukua. Juzi wameniambia wako wanalifanyia kazi kuandaa kujua gharama. Hapa wameniambia hapahitaji kivuko, ni daraja kwa sababu ni kubwa, na faida yake ni kwamba manispaa tumejenga hospitali ya wilaya. Baada ya Mwananyamala kuchukuliwa na wizara, imebidi tujenge hospitali nyingine mpya ya kisasa. Tumeijenga Mabwepande ambayo imeshaanza kutoa huduma. Kwa hiyo tutakapojenga hii daraja itakuwa ni rahisi kwa wananchi wa huku, pale ambapo huduma hazitolewi kwenye zahanati yetu, ni rahisi mnavuka mnakwenda Mabwepande kwenye hospitali ya wilaya. Kwa wingi wetu, maana yake hiyo daraja lazima lifanyiwe kazi kwa haraka sana. Ninaondoka nalo na mtendaji ameshaandika hiyo barua, tunakwenda kukaa na watu wa TARURA, walikuwa wanakamisha zile budget. Wakishakamisha zile budget waingize kwenye bajeti yao, tupitishe kwenye baraza la madiwani iende TAMISEMI ili ujenzi uweze kuendelea. Sasa hivi wanajenga madaraja mengine makubwa ambayo pia tunaonyesha na Mabwepande yaliyokuwa kero, tumepambana, zimetoka fedha, mkandarasi anatafutwa waanze ujenzi. Kwa hiyo na hii barabara ya Sheraton kwenda Mbopo tunaichukua na tumeshaongea na mbunge pamoja na watu wa TARURA wanaikamilisha. Ninaamini kwa kipindi hiki cha bajeti ya mwaka huu na bajeti ya mwaka unaokuja Tutaitengea fedha sasa tuweze kuijenga hii barabara ili wananchi wa huku pia iwe rahisi kwenda hospitali ya Mabwepande, wasizunguke ile barabara ya kule ya Kisauke, ni mbali sana. Hii hapa ni karibu zaidi, tunakwenda tunafika. Ndugu zangu, nilisema niwape hayo machache.